Kuwa pole. Kuwa pole.
Sasa unajua huyu msichana ni ule wangu mkubwa, yaani uanze kumwachilia tu hivyo, yaani umwache tu, hapana. Haki harusi tu ifanye, Pastor, usikatae, usikazo haki, Pastor Matthew, haki.
Mama,
Sasa unajua ni nini unataka kufanya haki?
Mama Regina, Mama Regina, Mama Regina, Mama Regina, Mama Regina.
Uliwacha simu wapi?
Hapana, unajua hii kusumbuliwa sumbuliwa na hii scandal mingi na inanifuatafuata.
Eh, eh. Bado zinaendelea. Eh.
Nime change manamba zangu za simu na nini na nini maanake.
Tangu tufukuzwe bwana, mi nikawa sasa hata sina mahali ya kuenda, hata hakuna mtu ananitembelea. Nashukuru sana kwa kuja.
Asante.
Karibu sana.
Na mimi pia nashukuru umenikaribisha within a short notice.
Okay. Ehe.
Mara nyingi mimi wanakupatia kama siku 2 nisema tunaweza kukutana kesho kutwa ama kitu kama hiyo, lakini hii ilinibidi nikwambie hapana, leo leo.
Ah, si, si kwa karibu. Mm.
So
Eh. Kunaendaje hii maneno inakusumbua? Bado ni vile vile tu ama nyingine tena?
mimi sasa naona kama nimeweza kuzidiwa,
Eh. Upande gani unaweza kunielezea ni upande gani hii?
naona kama naenda kuzidiwa, na nisipo take control ya hii situation, mambo naona hata niendea mazuri sana.
Mm.
Unajua hii ya kwanza hii ati sijui
Mara hii, mara hii
mi hii ingine hii ati sijui hii ya wasichana wasichana hii mi Nasema tu mimi hiyo ikunishtua.
tena bado inaendelea tu.
Sababu ikunishtua manake mimi najua mimi nampenda mke wangu na nimeishi naye miaka hizi.
Eh.
Unatujua, unatujua.
Ah, miaka sinajua. Si tulikuwa pamoja.
Mimi kitu kiliniudhi na hii maneno ni mke wangu kutokuwa na imani na mimi.
Mpaka wa saa hii.
Sara yeye kuamua ya kwamba ana imani na PASTA SHOW na kipindi yake kuliko kuwa imani na mimi. Mtu umeishi naye miaka mtu naishi naye miaka 30.
Bado namulikwa.
Eh? Utakuwa ni mimi wewe for example.
Bado Pastor Show anakufuata bado. Kwa hiyo hiyo.
Sasa ndio hakuna sasa maisha yangu hiyo.
Na unalalaga usingizi kweli hiyo?
Watoto wangu ndio hawa wanamulikwa. Patrick, sijui kuna nini kumuhusu Patrick.
Ai, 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 ai.
Sijui kuna nini kumuhusu Patrick ambao huyu show yuko nayo. Na nilikuwa mnyenyekevu nikaenda kwa show. Eh? Nikaenda kwa studio yake.
Hey, alikuelezea nini yeye sasa hiyo?
Nikamwambia tuwe marafiki.
Eh.
Hmm? Tuwe marafiki.
Alikataa ama alikubali?
Si unajua ni mara pili nimeenda kwa show ya
Eh, kwake.
Stano.
Nakumbuka ya kwanza.
Nikiwa mnyenyekevu na nikisema mimi napenda familia yangu na mimi narudi nyumbani.
Nyumbani.
You know, but this is a process, sio kitu.
Si hata si kuna wakati ulirudi vizuri sana na ikawa tena bado inaendelea tu.
Ni si mwanamke ndiye amekuwa yule mwanamke, unajua Stano na isho yake wamemgeuza roho, wameniibia mapenzi ya bibi yangu, wameniibia mapenzi ya bibi yangu to me, imani ya bibi yangu in me imeibiwa na nani?
In short, kwa ufupi ni nini inaendelea? Eh, eh, nimekosa
Na PASTA SHOW na kipindi yake na television channel yake. They have stolen my wife's love for me and they have stolen my wife's faith in me.
Kwa uchunguzi yako vile umefanya, ama uliwapata?
Stano, Stano na channel yake. Sasa kile kinaniuma zaidi.
Uliwapata?
Nile, unajua imani ndio kila kitu.
Ehe.
Imani kama mtu ukichukua roho ya mtu,
Eh, ukiweka imani yenyewe mpaka ujue kila kitu.
Stano ameiba roho ya bibi yangu. Na hiyo ni kitu I'm very jealous about it. I'm very jealous. How can you take my wife's love away from me?
So
Alafu sasa kile kinaniuma, hata even my daughter Wanja. He has also stolen my daughter Wanja's love from me also.
basi,
Huyu mtu ataniibia kila kitu.
ai.
Eh? Ataniibia kila kitu.
Sasa wewe unakumbuka ukiniambia, unakumbuka ukiniambia mimi nimekunyang'anya boma.
On top of that, my brother.
Sasa mimi nilikuwa hapo sasa.
Wewe uko eh?
Sasa unaona?
Wewe uko uninyang'anya boma.
Unaona? Unaona sasa kile kimefanyika.
Si ni huyu mtu tu.
Sasa tutafanya aje?
Alikuwa anatugonganisha kichwa.
Haya, umekuja niambie, niambie.
Isitoshe, isitoshe. There's another very important thing. Bibi Sara wakishirikiana na mtoto wake Wanja. Can you believe this?
Wanatakaje?
Sara, si unajua mimi nilimweka signatory wa bank account yangu.
Eh, eh, eh.
Yeah, one of my many bank accounts. Kuna ile moja huwa namkubalia yeye ana sign hata kama siko signature yake nani, she's a signatory to that account.
Ana inamsafu.
Na huwa mimi sasa shughulikangi na nini because anajua, najua akihitaji ni ile kiasi cha anachukua tu kiasi cha haja.
Ushughuliki. Iko.
After all yuko na allowances zile zake mimi mpatie za yeye, lakini akiwa na anything
Mingi. Vitu ni mingi umemfanyia.
akiwa na anything anaweza ingia kwa hiyo account, hata huwa sishughuliki nayo. But sasa unajua niko alert, so I'm checking everything. Maana mimi sijui hawa watu wanataka kunifikisha wapi. So and there's too much danger. Blackmailers, eh? Hawa watu unajua kuna watu wanakuhold ransom, anakuambia utafanya hivi ama ufanye hivi ama utoe pesa.
Unafuatwa kweli. Unafuatwa.
Pastor Show amefundisha bibi yangu na my daughter Wanja. My daughter and my wife wametoa 1 million shillings from my account.
Don't tell.
Yes. Wametoa 1 million shillings from my account.
1 million.
Yes. Sarah of all people.
Uwa.
Si sasa imepita mpaka. Si imepita mpaka.
Milioni ni wapi?
Ikiwa sasa Wanja, nini Sarah na Wanja wanaweza fanya kitu kama hiyo. Behind my back.
Na wanasema business gani wanaenda kufanyia hiyo kitu kweli?
Business gani sijui uchunguzi gani wanatumia pesa yangu kunichunguza. Si sasa huu mama na huyu mtoto wake si watafanya mpango wa kuniua wakishirikiana na huyu Pastor Show.
Pastor ama anapea hiyo Pastor Show, ama anapatia Pastor Show akufuate vile unaenda.
Wanawake wangapi wameua mabwana shauri yao? Mimi this is now very dangerous. Alafu ile sababu nataka uniitie Mama Regina. Na unajua huyo ni in-law wangu.
Ni mother in law.
Something is very serious. Kuna picha fulani ambayo iko kwa mtandao ya nani? Kwa channel ya Stano.
Kina Stano.
Kuna picha fulani iko kwa mtandao.
Ikoaje?
Nilikuwa mnyenyekevu nikaenda kwa Stano, nikamwambia anionyeshe hii picha.
Alikuonyesha?
Alikataa. Nikamwambia aniambie tena, nilishika Patrick mwenyewe nikampeleka huko.
So yeye ako na siri yake tena.
Tukaenda na Patrick. Nikakuwa mnyenyekevu, nikakuwa mpole. Nikamwambia tushirikiane, nisaidie hapa bwana. Hii picha ina nini? Because hii picha Patrick akisikia mambo hii picha, mtoto anashtuka.
Serious, very serious.
Kate akisikia habari ya hii picha, Kate anashtuka. Hii picha ni very dangerous.
Na kweli kumbe tulikuwa na tunapigwa vitu vita mbaya, lakini imerudi kwako sasa yote.
Kali bwana. Huyu mtu mimi nafikiri huyu mtu ni mali yangu anaandama.
Yote
Sasa unaona ashafanya bibi yangu ametoa 1 million.
ako na mpangilio 1 million.
Hmm?
Na mama ulimuuliza anasema basi wacha niite ule, wacha nione.
Mama, si ni ile upuzi tu ati ya kwamba ngoja tu, ngoja tu. Nataka uelewe vizuri. Sasa mimi siwezi confront huyu mama, tuna ile heshima ya ki in-law.
Ya kindani mimi najua. Ya ki-in-law mimi najua.
Si, we have that.
Mother in law najua ambako wewe inatama kindani.
Sasa siwezi mpeleka na hiyo nguvu mingi. So nataka
Lakini kuna mahali unajua inauma. Mpaka unaweza kasirika, hata unaweza lia amu useme sitaki mambo yako.
like this one, this is very dangerous. Hii ni mbaya sana. So yeah, try and get this thing information from me.
1 million. We.
Hii picha hebu jaribu kutoa kutoka kwake, ili tujue hii picha ya Patrick na ambayo inahusu Patrick na Kate ni picha aina gani.
Hiyo picha iko namna gani?
Tumia ile yako yote ile.
Okay.
Siwe pia ni investigator, si ulienda kuni investigate huko Kitale. Ilikuwa wapi? Homa Bay. Si ulienda kuni invite?
Sasa ile kitu nitafanya, wacha ni mtafute. Alikuwa ananiambia anakuja. I think yeye nafikiri ni yeye.
Sasa si kuna mtu anagonga, nafikiri ni yeye. Amefika.
Wacha nimuone. Relax. Usiwe na wasiwasi. Hiyo tutamaliza.
Ah, bwana hapana hii.
Hiyo maneno inaisha.
Bwana mimi nabomolewa mambo pale imefika. Hapana. This is no.
Mambo itaisha, wacha tu nione iko namna gani.
I doubt very much.
Karibu sana. Karibu, karibu. Umefika? Asante sana. Karibu. Karibu ndani. Umepotea muda mrefu. Karibu kiti.
Mimi niko.
Karibu.
Hey, Mama Regina. Habari mami.
Karibu sana.
Nzuri sana.
Hey, umetembelea huku.
Nimetembea huku.
Hey.
Karibu sana.
Asante.
Si tuko hapa. Tunapumzika tu hapa, karibu sana.
Okay.
Niko na mtoto wako hapa kidogo amekuja kuniona na akaniambia nikupigie ukuje muongee na yeye. Kuna kitu iko kwa roho inamkwaza wewe, sijui kama Iko namna gani, akuelezee juu haimwendei vizuri. Karibu sana.
Asante.
Sasa mama ameingia, naweza ongea alafu tujue itakuwa namna gani, sababu hakuna kitu, kidole kimoja hakivunji chawa.
Asante sana. Kabisa kabisa kabisa.
Naona?
Hiyo ni kweli kabisa.
So watu wakiwa pamoja hivi mnazungumza maneno na inasuluhishwa, inakuja inakuwa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Ye, karibu sana.
Nashukuru, asante mama kwa kukubali kukuja.
Naweza endelea kuongea.
Asante sana.
Yes.
Mimi nilikuwa pamoja.
Mambo lakini mnaendeleaje?
Mimi niko poa. Mimi naendelea vizuri.
Aha.
Mama, kuna kinywaji hapa kidogo. Endelea, endelea, endelea tu.
Okay, asante.
Yes, sisi pia tuko mambo, hakuna wasiwasi, kila kitu ni shwari,
Ah. Okay.
Karibu
Yeah, asante.
ijapokuwa ni hii mambo yetu, si unajua sasa imekuwa ni mambo ya kila mtu.
Eh.
Hii television inafuata inafuata inafuata
Okay.
mpaka tumekuwa ma celebrity. Unajua ile watoto wanaita celebrity, wale manyota wa kung'arang'ara.
Eh.
Tumekuwa kama Kardashians.
kabisa.
Tuko mtandaoni kabisa kabisa.
Inaendanga tu.
Ule msichana wa Kenya ule mrembo sana anaitwanga Naomi, anaitwa nani? Sijui anaitwa nani.
Hata sijawahi muelewa huyo.
Nani huyo?
Sijui Vera Sidika, sijui Sadaka, sijui Vera Sidika, sijui nani.
Inakuanga hivi.
Tumekuwa hata kushinda huyo. Lakini usijali.
Ah, eh.
Mtoto wako ndio wanamng'arisha, anakuwa celebrity.
Eh.
Huyo utakuja kufika pale, utakuja amekuja ametafutwa na hata na vile ni karembo. Itafika mahali unasikia amepigiwa simu na kampani, unaona kama hizi kampuni za
Eh, kasichana kangu ni karembo.
Enyewe hata mimi nilimuona ni mtoto mzuri.
ni karembo. Uliza
Najua naye mtoto akichungwa vizuri ndio anakujanga analeta mali kwa boma.
Si ndio?
Kwanza mtoto msichana
Eh, huyo msichana nimemlea vizuri.
Au umelea
anaonekana anakumulika sana.
katika hiyo pia anatupatia notoriety. Na huyu mrembo sasa atakuwa kando yangu hivi ati hii harusi imefanyikana.
Atafanyaje?
Atakuwa amekuwa ile inaitwa celebrity. Na mimi nakwambia mimi niko na ma connection.
Okay.
Ndamfanya mpango ndio unaona kama hawa makampuni wa ku advertise vitu kama hizi mafuta za urembo hivi.
Yenyewe unajua, unaona huyu pasta ako mbele.
Ndampatia contract.
Si eti mali anakosa, ako na mali.
Ndampatia vile mkarembo hivyo. Na
Boma ataiinua vizuri, kama ilikuwa kuna shida hapa na pale, utapata ng'ombe ziko hapo, kila kitu.
kwanza hiyo kwanza ndio nafanya tu. Immediately tumefanya harusi. Namtafutia kitu inaitwa advert. Yaani kutangaza mafuta mzuri sana ile ya hali ya juu ya urembo.
Kila kitu.
Na nitamtafutia ile contract mzuri brand sana kuwa yeye ndio anatangaza hiyo advert anafanya hiyo.
Ndio naona hata nilikubali kukupatia huyo msichana.
Mimi nakwambia
Hey, naona mambo iko sawa.
tutajenga, wacha tu hii harusi ifanyike. Atapata advert kubwa. Wacha tu nani amweke kwa mtandao awe famous, awe celebrity, atapata advert. Na hapo
Hata wewe umekubali afanye harusi vizuri, si ndio?
Hapo umekuwa
Ama harusi ifanywe ikiwa mzuri.
Hiyo harusi.
Si unapendelea hiyo?
Ama iko aje?
Hiyo harusi nilipatia msichana lakini
Asante. Asante.
Lakini hapo sasa mali ukiweka, lakini kuna kitu hapo. Ni nini hiyo sasa unakisema lakini unaweza elezea vile iko.
Sasa unajua
Unaangalia kuna vitu zingine ukiweka lakini hiyo ni question mark.
lakini huyu msichana unajua nilikuwa nauliza huu Kate. Najua mambo yake mlimalizana naye. Huyu nilikuwa nasikia.
Kate usio na wasiwasi. Kate mara ngapi hata amesema hata kwa PASTA SHOW ya kwamba yeye amejitoa kwa harusi. Amesema mara ngapi?
Oh.
Amesema mara ngapi? Hiyo wasiwasi iko wapi? Na mimi ni mtu wa kukontroliwa na mtu.
Hapana.
Si mimi nikiamua kitu nimeamua.
Eh.
Yeah,
Kwa PASTA SHOW aliamua namna hiyo.
amesema mara ngapi akisema yeye hataki harusi?
Na sasa hii mama, hii maneno imetoka wapi?
Hapo pasiwe wasiwasi. Do you have any doubt?
Hii unasikia sijui Kate nini. Ama ni ile ilikuwa ya mwanzo mwanzo huko mpaka hata kwa boma ya huyu mzee.
Kwani uko na
Sababu
Unajua wasichana wamekuwa wakifurugana ndio nimeuliza hiyo swali, nimekuuliza mambo ya huyo.
Si unajua wasichana na wivu wivu yao hii kidogo kidogo, na unajua sasa wakiona hey, mwingine sijui amenunuliwa kagari ama sijui nini ama nini. Hiyo si unajua hiyo ni jealousy, hiyo ni kawaida.
Ama kashamba kidogo.
Ama kitu.
Sasa unaona wivu inaingia ndani.
Make sasa Kate yeye atalia ati yule sijui ana nini. Wewe si tulijenga nyumba shamba huko inaendelea vizuri, tukaweka vitu na mali iko hapo.
Sasa Kate akiona hiyo si lazima inamuuma kidogo. Labda Kate ana kakitu, labda ana kagari hizi zao ndogo ndogo hizi labda. Sasa unajua hiyo pia itaumiza Regina. Hiyo ni kawaida, lakini Regina ni bi harusi. Sasa unajua hapo there is no, hiyo ni kawaida ya watoto wasichana.
Haikuangi shida kama hiyo. Sasa yeye amependa Regina. Regina ni mtoto wako. Wewe umekubali amuoe.
Hapo
Lakini usiwe na wasiwasi ati oh, nini ati kuna kitu, kuna kitu. So kama kuna kitu mwambie, unakuja unamwambia mtoto wangu nimesikia hivi, nimesikia hivi, ikoaje?
Feel free, feel free.
Akueleze. Sababu sasa wamekuwa familia na watakuwa familia ngumu.
Sisi ni kitu kimoja.
Sasa wewe utakuwa na unakula tu vizuri, unajua mtoto yangu ako sawa. Lakini kama kuna kitu ndani usikose kuuliza ama kumueleza.
Sasa unaona nimekuuliza mambo ya huyu Kate.
Ndio, hiyo toa wasiwasi.
Hiyo sasa hiyo umeniuliza vizuri.
Toa wasiwasi hapo.
Amekuelezea kivyake.
Sisi ni wazazi. Hata si unajua hata mimi ni mzazi. Na mimi najua uchungu wa mtoto. Mimi unaona vile unapenda Regina wako. I also love my Wanja. Mimi sitataka mtu acheze na Wanja wangu.
Unaona hata kulea huyu mtu msichana yule Jina kutoka akiwa mdogo. Pahali amefika. Ni kazi nimefanya.
Ni kazi and congratulations, umefanya kazi mzuri sana.
Na amekuwa mrembo.
Ah, umenilelea, umenilea.
Alafu,
Mimi nashukuru. Sasa wacha nikwambie.
Niambie.
Vile unaona hii uchungu ya mzazi ambao unayo. Kitu ambayo inaweza dhuru mtoto inakuuma. Vile uko concerned na Regina kuhusu huyu Kate. Mimi pia niko concerned na mtoto wangu nani? Patrick.
Okay.
Vile hata niko concerned na mtoto wangu Wanja. Maana Wanja anaenda na mama yake, na mama yake roho yake na imani yake imechukuliwa na Pastor Show na channel yake, haiko na mimi.
Labda mama anataka kumpeana ujui.
Wacha wajaribu. Unaona? Sasa I love my son Patrick. Nampenda vile unampenda Regina. Just like I love my daughter Kate. Iko kitu. Iko picha ambayo iko kwa hii channel ya iko kwa mkono ya Pastor Show. Picha ambayo inamhusu kijana wangu Patrick na Kate. Na hiyo picha haijulikani ina nini. Na hiyo picha kule ilitoka haijulikani. Na hiyo picha inanitia wasiwasi ajabu. Unajua ni kwa nini? Patrick akisikia tu neno ya hiyo picha anashtuka, anashikwa na mshtuko mbaya sana mama.
anamulika,
Na unajua ni mtoto wangu. Kate akisikia mambo hiyo picha anakuwa na mshtuko mbaya sana.
anastuka,
Sasa swali ni hii picha ina nini? Silali. Ona wetu mambo vile mimi nimevurugika na nyumba yangu imeharibika haribika. Sasa hii picha ya mtoto wangu na Kate hii si itatumaliza, sitaniua. Ambayo inamshtua huyu mtoto hivyo. Inamshtua huyu Kate hivyo. Eh? Na sasa itaharibu hii harusi yetu. Na hii picha nimejua ya kwamba chanzo hiyo picha ni wewe. Sasa mama, mimi nataka tujenge imani katikati ya yetu. Kitu isikusumbue roho. Kitu inakusumbua roho, feel free. Have faith. Kuja kwangu.
Mwelezee kila kitu. Vile umekuja hivi na uwe ufungue roho, umwambie kile kimekuleta, vile ulikuwa umenipigia na nikampigia akakuja, tumekutana.
Kinaganaga.
Be free. Mwelezee kabisa ni nini na yeye akueleze kivyake ili tupate suluhisho ni gani.
Nimemtuma Bwana Nyaito akuite ukuje hapa, manake mimi ninasumbuka roho kabisa, sina amani. Na wewe sasa, sisi tuko kitu kimoja, na mimi nakwambia nina uoga, niko na hii picha naiogopa. Ikiwa zile picha ambayo hii channel imetembea nayo kunihusu imeni damage mpaka pale imenifika, hii sasa sitanizika. Na wewe ndio chanzo ya hii picha.
Yangu ni very simple. Hakuna kitu siwezi deal nayo. Mimi I can handle it. Niambie tu hii picha inahusu nini, please. Just tell me.
Hiyo picha hata haina mambo. Hiyo hata ni vile tu hawa wana shida wakiongea ongea. Haina mambo, haina ati kitu itakuumiza nini. Ah.
Surely, surely. Surely, Mama Regina. Are we not one thing? Sisi ni kitu kimoja sasa.
Eh, tuko kitu kimoja. Hata wewe ni kijana wangu na siwezi taka kukuumiza.
Kwani harusi
Unajua sasa watoto wamewaunganisha huyu na mtoto wako wamekuwa kitu kimoja, ni watoto wako Wawili.
Wawili.
So wamekuunganisha, mmekuwa familia moja. Hakuna haja kuficha kitu, ama wewe ufiche kitu, ama uwe na roho mbaya, ama mama awe na roho mbaya. Inatakikana sasa muongee kitu ili itasaidia familia yenu iende juu. Kama ni kutoka kando, kutoka kwa Pastor Show ama Pastor nini nini nini, aye, wewe ni Pastor Matthew, si ndio? Pastor Show ni kivyake. Wewe uchukuangi mitandao kuchukua watu utume.
Mimi si mtu wa kufuatafuata watu.
Wewe ni mtu ya kuhubiria watu.
Yes. Mimi ndio nafuatwa, mimi ndio nabomolewa.
Kuokoa roho za watu. So msifichane kitu, kwa sababu nyinyi nyote ni watu wa Mungu, mnaenda kanisa, mnaelewa vile iko. Ufafanue hapa tumalize.
So mama, Mimi hata kama mimi ndio mwamba, hata kama mimi ndio chuma, tukisema ukweli, kitu ingine ikija itokee tena kuhusu sijui mapicha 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 hii ambayo imenibomoa vile imeniumiza, hiyo itanimaliza. Na hii picha imetokana na wewe. Tell me hii picha ina nini? Please.
Hiyo picha hata haina, hakuna, yani hiyo picha hata sinamuelezea hiyo picha, siwezi mficha.
Mweleze tu vile
Hiyo picha haina mambo ati inaweza kusumbua hivyo. Hapana. Hiyo sasa unajua, acha kwanza nikuulize Pastor Matthew. Unajua ulikuja tukaongea hii mipango ya harusi ya huyu msichana wangu Regina, eh? Uliona aje? Inaendelea ama umepanga aje?
Si harusi is just anytime now. Ninataka kuclear hii mambo ya hii picture, tufanye harusi.
Si ndio hata unajua
Harusi iko. Kwani niseme mara ai. Hiyo ni swali tena unaniuliza hiyo swali?
Hi, hata ndio nilikuwa nangoja juu sasa. Hii harusi halafu sasa hii mambo ya Kate tuliondoa, si ndio?
Ah. Forget about Kate.
Okay.
Wewe at this level hapana, forget about Kate. Kate amesema mtandaoni, amemwambia Pastor Show mwenyewe ya kwamba amejiondoa kwenye harusi. Ameambia wazazi wake, enda kwa mtandao ya Pastor Show. Utaona Kate akitangaza ya kwamba I don't have a, mama isikusumbue hiyo.
Alitangaza open.
Hata unajua hata nilikuwa nimeona hivi mmeniita hata tulikuwa tupange harusi tuseme ni kesho.
Si ndivyo hivyo?
Okay.
Lakini kuna kitu inaniogopesha. Mimi silali.
Sasa
Please tell me hii picha ina nini?
Hiyo picha ndio nakwambia, hata mambo ya picha hata nini.
Okay, hebu nikuulize swali.
Niulize.
Una imani ya kwamba harusi iko?
Harusi iko.
Do you believe?
Harusi inaendelea, iko.
Ama mimi unaweza kunielezea juu ya picha?
Hakuna hata mambo ya
Ama mnaweza enda kando labda kama
Ama uko na simu unaweza kunionyesha nione, kwa sababu
Hapo mambo ya picha nini?
Oh, uliwacha simu kwa sababu ya hiyo vitu ni bure, si ndio?
Hakuna hata kitu ina nini. Si hapa tu ni harusi. Tunapanga nini mambo ya harusi.
Harusi iko. Harusi iko.
Hakuna kitu kingine hapa katikati inaweza ukasirike sijui nini nini.
Hata si.
Mama Regina. Eh? Kama nikiwa kama pastor, mimi ni mtu nimefundishwa psychology.
Yes.
Najua mtu. Hata mtu unavyosema ukiniambia kitu. Kama unanidanganya, I know. Kama unanidanganya, I know.
Na mimi ndio siwezi kudanganya.
Mimi nakuomba mama, kuwa na imani na mimi. Niambie what hii picha ina nini? Please, can you tell me?
Hiyo picha nimekuambia isikusumbue. Haina ati you know na hiyo haina mambo.
Unajua kama
It is not about haina mambo. It is about uniambie. You must have faith. Ama wewe pia umekuwa kama Sara mke wangu.
Hapana.
Have faith in me.
Si ndio nakuelezea hata nili wanastuka, yani hakuna hata hii. Hata ningekuwa nayo.
Unahepa, unahepa.
Haina.
Hapana, Mama Regina unahepa.
Hakuna. Hakuna pale nahepa.
Bwana Nyeito. Ongea na mama.
Unanihepa.
Ndio nimekuuliza.
I know, I can see it in your eyes. You're lying to me.
Ah ah.
Unanidanganya, I'm telling you.
Sikudaganyi.
Oh.
Sikudaganyi, Pastor
No, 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 no.
Ndio nilikuuliza kama hiyo kitu hiyo kitu iko kwa picha, uniambie unaweza kunionyesha mimi ama tuende nje
Sikudaganyi, Pastor Matthew. Nakuambia ukweli.
Enda muongee na
alafu unionyeshe.
Hakuna kitu.
Ama ni hapa hapa tu.
Kama okay.
Kama ni kumalizana hapa.
Unajua kama ingekuwa ni na kitu naweza muonyesha ukweli, naweza mwambia nimwambie ni
Unaona?
Okay, basi mimi naona kile kinatendeka. Sasa hata nisha conclude.
Pastor Show.
Hii picha ngoja.
Ina yani inakuja kuvunja uhusiano ama namna gani?
Ah, hapana, kile nimeona hii picha ina kitu ambayo ni aibu ambayo mama haezi anaona haezi niambia.
Anashindwa, hawezi kueleza.
Lakini mimi wacha nikwambie, mimi ni kiongozi wa watu, mimi ni kiongozi ya dini. Hakuna kitu ambayo ni aibu kwangu. Hakuna kitu niambie tu because you know it, wewe ndio chanzo. Na uliishika hiyo picha na sababu yako. Na ikiwa sababu ambayo ilifanya ishike hiyo picha ya Kate na kijana wangu Patrick ilikuwa uitumie ili harusi iwe iko, mimi nakwambia harusi iko. Mimi naoa Regina, I'm telling you that. So please reciprocate na mimi nirudishie mkono.
Na mama
Niambie picha ina nini. I demand. Hiyo sasa nataka hiyo.
Nieleze mama namna
I'm demanding. Ni haki yangu mimi kujua hiyo picha ambayo wewe unaitumia kucheza karata.
Pastor Matthew.
Eh?
Hapana.
Yes.
Nielezee mama hivi.
Eh.
Unajua hii mitandao ya siku hizi. Mtu anakuja na Google, na Google, na Google, na Google, anatuma. Hiyo kitu inasambaa Kenya mzima, dunia mzima. Sasa labda hii picha unasema hii ni kama mama kuna mahali alienda akaangalia na ni kitu imetumwa kiubaya kuharibu harusi.
Unajua hata kuna vitu wanawekanga wanaweza onyeshana ati ni mimi na si
Yes, but
Sasa ndio hiyo nakwambia.
hakuna hata
Sasa inatakikana uambie mtoto wako vile utamwambia, vile umeamua, vile iko, mumalizane sababu
Swali yangu ni Mama Regina, mbona tuelewani?
Tunaelewana.
Ah, mimi naona kama tuelewani. Ama naona umekataa. Because wewe ndio chanzo ya hii picha. Kule picha iko saizi hata mimi sijui. Lakini wewe ndio chanzo ya hii picha.
Alionyesha.
Mimi sisemi hata uniambie, sisemi hata unipe picha. Of course ningepata ningependa hiyo picha iwe kwa mkono yangu na hata ni destroy. Unaona? Na nimeenda mpaka kwa Pastor Show na nikakuwa mnyenyekevu kwake, ameniruka. It means hiyo picha itanimaliza, itani damage na itamaliza Regina. Since wewe unajua ni picha, wewe ndio chanzo chake na ulikuwa umeshikilia, ulikuwa na sababu yake wewe kushikilia hiyo picha. Tell me picha ina nini? That's what I'm asking you. Sasa unafanya mama, unafanya mimi na kuinulia sauti juu na singependa Bwana Nyaito. Can you talk to my mother-in-law?
Unajua ndio najaribu.
Ah, please.
Si eti kukulazimisha,
Unajua najaribu kumwelezea hiyo picha.
Mama,
usione tuna ati mimi na yeye. Mimi simtetei, sikutetei. Ni ile kitu ikuje ukweli ndio ijulikane, hii harusi isije kuingiliwa katikati. Unaona hapo kuna kitu inataka kukata hii harusi ya mtoto wako, na kuwa open, wewe umwambie vile fikira zako ziko na mahali imefikia, ama ile maneno umesikia kutoka kando kando, ama umeona kwa Pastor Stano, kulingana na wewe, kwa sababu wewe ndio umelea mtoto wako, si ndio?
Mimi nimemlea.
Na unataka mtoto aolewe.
Eh,
Nani alikuwa anasikia uchungu wa mwana? Ni mzazi.
Ni mimi.
Sasa wewe kama mzazi, kuna kitu ina nini unapeleka hivi hivi, wewe kama inakuuma sasa, toa, unaficha ya nini? Kama kuna mtu anapita kando, kama ni huyu Keti unasema ati ndiye anapita kando anaenda kuharibu harusi, sema unalipua, sababu ndio ujue ukweli iko wapi.
Hakuna kitu hata naficha. Unaona hata hakuna kitu Ah, ah. Unajua, wacha nikuambie. Unajua hii, wacha nikuambie. Hii mambo ya picha hata sijui na nini.
Mama Kate. Mama Kate.
Niambie.
Mimi si mtoto, tafadhali. Unanilazimisha mimi nikuinulie sauti juu na mimi naona aibu sana nikikuinulia sauti juu.
Regina, Mama Regina.
Mama Regina. Hata unasikia umenichanganyisha mpaka unakuita Mama Kate.
Haulimi uteresa.
Umenichanganyisha sana. Please, I know wewe ndio chanzo cha hii picha. Ninajua. Pia ninajua hii picha unataka kuitumia kwa njia fulani. Sijui kama unataka kutumia hii picha ili upate pesa, sijui unataka na mambo za pesa, mimi ni pesa.
Na mimi naoa mtoto wako. Na unajua ninaoa mtoto wako. Na nimekuhakikishia hii picha ina nini? Niambie number one. Number two, nipe hii picha.
Hiyo picha hata sina, sipeani. Hiyo picha hata sipeani.
Oh, hutaki kunipatia?
Juu hata hakuna kitu inaweza kupatia. Unaona?
Mama Kate. Umekataa kunipatia picha?
Hiyo si ati Unajua ni nini?
Mama, mama, mama. Angalia vile unanichanganyisha.
Mama Regina.
Unajua ni nini wewe? Si kukuchanganyisha.
Mama Regina.
Unajua wewe unainua sauti juu. Unajua vitu zingine usifike pahali ati ukasirike ati juu ya pesa ni mimi nilitoka nayo. Hiyo picha hata haina mambo ati isikupea ati mawazo mingi ama stress ati unajisumbua. Ile unajua hii mambo ya picha isikusumbue.
Unajua
Wacha tu tupange tu mambo ya harusi tuendelee na nini.
Sawa. Harusi tunafanya, lakini ni nini iko kwa hiyo picha?
Si ndio? Si ndio nakwambia hii mambo ya picha hata isikusumbue. Haina hata ina nini.
Bas.
Isikusumbue.
Mimi si mjinga. Umekataa kuniambia hii picha inahusu nini? Because kama ungeniambia na nijue ni kuhusu nini, ningewachia tu hapo. Number two, hii picha obviously ina kitu kibaya sana. Na mimi sasa kitu ingine tena mpya ikije itoke ambayo ni mbaya, na hii sasa inahusu kijana wangu, inanizika, inanimaliza.
Pastor Matthew.
So mimi sioni kama wewe na mimi ni kitu kimoja.
Pastor Matthew. Pastor Matthew. Pastor Matthew.
Yes.
Unajua huyu ni mama mkwe. Na heshima yake na wewe anaogopa kukuonyesha.
Basi
Anaogopa kukuelezea. Lakini anajua sio nzuri. Juu akikuonyesha ama akikuelezea kuna matamu zingine haitaingia.
kabisa, correct.
Sababu ni mama mzazi. Kumbuka ni mama mzazi. Unaoa msichana yake. Matamuzi kuna ile inakuja, inakuja, inakuja mpaka unakuta ingine hawezi tamka.
Basi kama ni kitu kipi, obviously sasa mimi najua hiyo picha ni mbaya.
Sasa yeye inatakikana saa hii akuelezee, amekuelezea harusi iko.
Sasa
Harusi ni guarantee.
Na amekubali.
Si umekubali harusi iko?
Kama kuna kitu kingine akwambie ili tuwe muwe kitu kimoja, we mtoto yake na yeye mzazi wako.
Harusi iko. Lakini nikuulize Pastor Matthew. Nini? Lakini nikuulize neti iko?
Wedding gown.
Unajua nilisikia kama haipatikani. Iko wapi?
Si hiyo nilishatumana. Si nilitumana ilishafika.
Hai. Hiyo
Kuna mtu ulituma akapeleka. Ilikuwa ikuje
uko
Si gone,
huko.
na uhakika?
gone si nilinunua ya ng'ambo nishapeana si
Hujaiona? Haijafika?
haiko na Regina.
Ulikuwa umetuma.
Haya iko na Regina.
Nani huyo umetuma?
Okay.
Hiyo.
Leave that to me. Hiyo sikutie wasiwasi. Leave that to me. I sort. And at any rate, what is a wedding gown? Si ndatumana. Kwani vitu kutoka hapa Dubai zinachukua muda ngapi kabla haijafika hapa? Inachukua si kuna flight ya kwenda Dubai kila siku.
2 days imefika.
Okay.
So wasiwasi, what is that? Hiyo mnauliza kitu gani?
Niko na shida kwani unajua imepotea.
Hapana.
Sioni sija si Regina hajafikiwa naye.
Hiyo sasa umenipatia mambo mengine ambayo I'll have to deal with. Sasa hii picha, it's obviously a very dangerous picture.
Hiyo ndio nimekuambia kuna ile mahali imefika hata
Na mimi pia mimi mama Regina, kile nakwambia kwa vile now I know. I know for sure. I've tried and I know. So ni hivi. Ikiwa huniambii hiyo picha ina nini, na ikiwa hunipatii hiyo picha because I want to deal with it. Hiyo picha is very dangerous. Na mimi niko na ability ya kufanya hiyo picha mambo yake ipotee kwa hewa. Kwa hivyo hata hiyo aibu unaogopa na nini na nini kuihusu, wewe put that picture in my hands na utaona imepotea. I've got resources za kufanya hiyo nini. Lakini as long as hiyo picha bado inatapakaa hapa nje, danger ni kubwa sana kwangu mimi binafsi, kwa mtoto wetu wako Regina, mpenzi wangu, na kwako hata wewe binafsi, na hii nini yetu kuwa kitu kimoja. So give me the picture. But tuanze na wewe kuniambia picture inahusu nini. La si hivyo mama, harusi forget ya mimi na Regina.
Kai. Pastor Patrick.
Matthew.
Unaona?
Pastor Matthew haki.
Unaona vile unachanganyikiwa vile ni vile ulikiwa.
Unajua ni wewe umenichanganya. Ati umesema aje?
Nimesema ikiwa hunia.
Unajua hata ni guy.
Yes.
Hii maneno ni mzito mpaka mnachanganyishana majina hapa.
Tell me where, yeah. Si ndio, this is a very heavy thing. Hii ni kitu dangerous bwana.
Ni nini inaendelea?
Wewe unaona hii scandal pale imenifikisha. Tena ya pili sasa si ni mimi nimezikwa. Familia yangu imezikwa. Hii family ambayo tunajaribu kujenga hapa imezikwa.
Mukimaliza muombe, mukimaliza muombe,
Eh? Hii family tunajaribu kujenga hapa imezikwa.
mukimaliza hii pasta uombe.
Please Mama Regina, tell me, I'm begging you. My mother-in-law. Niambie nini iko kwa hii picha. Please tell me. Tell me.
Hiyo picha hakuna kiko hapo kwa picha.
Niambie hiyo picha na nini? Ala, nini mbaya na wewe?
Hakuna kitu kiko hapo kwa picha.
Niambie hiyo picha na nini?
Hakuna.
Huyu ni mama mkwe.
No, hapana.
Ah.
No, we just can you cool talk in a way.
Unaona kile unafanya sasa.
Huyu ni mama mkwe.
Hapana, unajua sasa wewe mimi
Mother. Huyu ni mama mkwe.
nilikwambia hiyo picha isikusumbue.
Utamfanya aanze kulia hapa, aanze kulia
Hmm? Na nikakwambia tu nilikupea msichana kiroho safi tufanye tufanye
Ah, mimi kama uniambii,
eh?
harusi.
ikiwa huniambii hii picha ni na nini,
Utamfanya aanze kulia hapa. Unajua mama tena akianza kulia sio vizuri.
mimi nishaongea. Mama nani, mimi nishaongea.
Mama, sasa hii mahali imefika, ndio umesema harusi iko.
Harusi iko, wanafanya harusi.
Sasa jibu ya mwisho ndio tujue itakuwa namna gani, na wewe umejibu. Net mambo mmefika kwa net mkapotea. Kuna vitu zingine ile nini ulituma, kuna vitu zingine uulize mama kama kuna wengine na wengine ulituma ne.
Don't take me, Bwana Nyaito. Bwana Nyaito. Mama, mambo za neti tuachane nazo. Mimi nimekupatia condition, tafadhali niambie picha ina nini. Number one, number two, tafadhali nipatie picha. Usipofanya hivyo, harusi yangu na Regina is off.
Hapana haki, hapana Pastor Matthew. Kai, usisimamishe harusi. Usisimamishe harusi juu ya hiyo picha. Hakuna, si nimekwambia hakuna mambo inaendelea kwa hiyo picha, Pastor Matthew.
Iko kitu mbaya sana.
Hapana.
Iko kitu.
Usiachane na hiyo harusi ya Pastor Matthew.
Harusi mimi naiacha, kuna picha kitu.
Imagine ukijua tu vile tumekuwa na wewe na nikakupea huyo msichana kiroho safi, alafu unataka kumwachilia tu hivyo.
Wewe ndio unatupa.
Unataka tu msichana wangu umwachilie tu hivyo.
Sio hivyo, si mimi.
Hapana.
It is you. It is you. Wewe ndio unatumia hii picha ku blackmail mimi.
Hapana.
Eh? Hii picha unataka kutumia kwa njia mbaya, hii harusi haiko.
Hapana Pastor
Unamaanisha
Ah, usi ah, ah, ah,
Matthew. Hatukuwa
unamaanisha
hmm?
tumeongea hivyo.
Hmm?
Pastor Matthew, unamaanisha
Eh.
Yaani hata
harusi haitakuwa
Yeye nipe hiyo picha na niambie ina nini hii harusi iweko.
ukiona picha?
Nikisikia ni iko na nini na nione picha hivyo, hiyo picha imepotea na harusi iko. Lakini asiponiambia ina nini na nisipoona hiyo picha, hiyo picha bado iko kwa mkono ya nani, sitakuwa na njia ya kuipoteza na harusi haitakuwa.
Unajua Pastor Matthew, acha nikuambie.
Unajua inaweza kuwa picha ni zile hizi za mitandao tu, ya mitandao.
Yes, yes, yes.
Unajua hatukuwa tunakuja hadi tuseme mambo mingi, hadi tusimamishe harusi.
Yes.
Sasa unaona mama mkwe analia, unajua sio vizuri, lakini relax.
Unajua msichana nimemlea na tukaongea tu nikupatie msichana tu kiroho safi. Alafu sasa unajua hata neti nilikuwa nakuuliza, unaniambia nilipata imepotea. Alafu niachie msichana tu hivyo. Sasa unataka msichana wangu aende wapi?
Kila kitu ni shwari mama.
Unataka tu muachilie tu hivyo.
Sitaki mimi, wewe ndio utaki. Wewe ndio, hii picha una nini nayo? Una mpango gani na hii picha? Niambie una mpango gani na hii picha? What is your plan with this picture? Unajua hii picha iko kwa mkono ya mtu hatari sana. Wewe unamjua Pastor Show vizuri na vile anatumia vitu. Wewe sasa mimi nishakuwa destroyed. Wewe pia unataka kuwa destroyed. Unataka Regina awe destroyed.
Akima, na unajua vile tu hapana.
Nipe picha niokoe,
Hapana Pastor Matthew, usisimamishe harusi.
tujiokoe. Ah ah.
Aki ukweli usisimamishe harusi Pastor Matthew aki.
Wewe ndio unasimamisha harusi, sio mimi.
Unajua vile tu nilikuja tu, yani wewe tumeongea tu vizuri.
Si ndio? Na mimi nashukuru.
Sasa iko hivi, mi nilikuwa nafikiria tunakuja kuongea kitu vizuri.
Ngoja kwanza. Ngoja tueleze. Mwache tu atueleze.
Akueleze.
Mwache tueleze. Nyamaza.
Atakueleza huyu. Umuelewe.
Mama atafungua roho.
Oh, itarudi. Oh, itarudi. Eh? Mama, chukua pole. Chukua pole.
Sasa unajua huyu msichana ni ule wangu mkubwa, yaani uanze kumwachilia tu hivyo, yaani umwache tu, hapana. Aki harusi tu ifanye Pastor, usikatae, usikazo haki Pastor Matthew haki.
Mama.
Sasa unajua ni nini unataka kufanya haki?
Mama Regina. Mama Regina. Mama Regina.
Regina. Mama Regina. Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia. Tutafanya hivi, eh? Sikiza. Wacha kulia. Wacha kulia mama. Please don't cry. Unanifanya nasikia uchungu. Wacha kulia. Please don't cry. I'm feeling bad. Wacha kulia. Wacha tufanye hivi mama. Please, eh? Tufanye hivi. Kile tutafanya, kwa vile mi naona hii ni kitu unaona aibu kuniambia. Bwana Nyaito, wacha mimi najua mama atafunguka roho, eh?
Na atanionyesha mimi. Mimi akinionyesha, I will believe you.
Yeah. Sasa yeah, you get the information from
Na nikiona ni kitu mbaya, hata mimi naweza kuitupilia mbali kwa sababu sio kitu ya kujenga
Just get the information from her na ulete picha kwa mkono yangu. Mama, harusi iko, usijali. Wewe mweleze tu Bwana Nyaito. Mweleze tu Bwana Nyaito ataniletea kila kitu.
Uende salama.
Mweleze tu picha ina nini na umpatie picture. Alafu afikishe kwangu.
Ah, mama atatulia tu. Unajua ni uchungu ya mzazi.
Pole pole kwa kulia mama, lakini mimi najua moyo itafunguka.
Haina shida.
Bora mimi nimepata tu nini?
Haina shida.
Bwana Nyaito. Fanya kazi yako, eh.
Sawa sawa. Mama, Mama.
To know what it is.
Fanya hivi. Fanya hivi. Harusi, si umesikia amesema harusi iko. Mambo ya picha ndiyo imeleta hii shida. Na hii mambo ya picha, mitandao, unaona hii mitandao hii inamulika mulika PASTA SHOW nini? Eh?
Unajua hii mambo ya mitandao ni
Hiyo ni vitu uliona ya mitandao tu. Unajua hata mtu akiwa kiweta akichifuruta chini unaona wamemulika bila anaenda hata akiweka ile matope imekorogwa huko kwa barabara mdomo tayari huyu ako na njaa anakula matope. Achana na hiyo. Achana na hiyo. Hii maneno tutamaliza, mtoto ataolewa, usilie sana. Unajua
Lakini hivi sasa anakuja alafu anasema anaacha msichana.
Unajua.
Na unajua hata watu wa mtandao kuna vitu wanakujaga
Ndio, unajua yeye hata yeye ni mzazi, labda hata yeye amefanyiwa, ashafanyiwa namna hiyo. Unaona? Labda ashafanyiwa hiyo. Sasa hata yeye akiangalia vile anakuja nini, vile anataka kuoa hiyo, alafu anasikia kuna mitandao nini nini, inauma. Na anataka kujua kweli hiyo picha uliona, alikuwa anataka kuiona. Lakini hiyo usijali. Hiyo usijali. Harusi nasema mwenyewe itakuwa. So
Nyaito.
Halo?
Nyaito.
Nini?
Hey! Bwana, Tunakuwa recorded.
Iko nini? Nje.
Gari ya PASTA SHOW iko hapa nje na watu wako. Tunakuwa Hiyo kamera yako iko.
Wapi?
Hey, tunakuwa record mam.
Wewe.
Wewe.
Wako nje.
Hey. Sisi unaona?
Ngoja.
Gari ya nani iko hapa nje?
Gai wacha.
PASTA SHOW gari yao iko nje.
Yaani
Na watu wako hii wamebagi nyumba.
Sasa Ngoja. Ngoja, wacha nikuulize.
Eh.
Vile tulikuwa tunakaa hivi tunarekodiwa.
Tume hawa watu.
Tunaonekana.
Hawa watu jameni.
Mama.
Gai.
He, he, he.
Unaona? Maneno
Usiona unaona dawa.
Nani alikuwa amewaita? Nani alikuwa amewaita hapa?
Msivunje hii kitu yako.
Gai.
Ulikuja hapa.
Yaani
Chukua kamera. Twende, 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 twende.
Ai, toka. Toka.
Twende, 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 twende. Twende, twende,
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Twende, twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Cut, cut, cut. Ingia kwa gari, ingia kwa gari, ingia kwa gari.